Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na baba yetu kipenzi, baba wa mtoto wa marehemu Dida Shaibu. Tuko naye. Tukae tuko hapa pembeni.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Pole sana na msiba.
Asante.
Pole sana na hichi kilichotokea.
Asante sana.
Taarifa msiba umeipokea ukiwa wapi?
Ya taarifa ya msiba nimeipokea nikiwa nyumbani. Ya.
Uliipokea vipi? Nani aliyekupa taarifa?
Ya taarifa nilipewa na familia.
Ulipewa na familia?
Ya kaka wa marehemu ambaye ndugu Hussein.
Okay.
Ya.
Labda uliwahi pia kupokea taarifa za ugonjwa wake?
Ya, ilikuwa tunauguza.
Mlikuwa mnauguza pamoja.
Ilikuwa tunauguza.
Okay. Aliumwa nini?
Ya. Ni mambo ya familia.
Okay, ni ngumu kuizungumza
Ni rahisi lakini nisingependa nizungumzie.
kwa sababu uko nje ya familia.
Ya, ni mambo ya kimatibabu zaidi.
Uliwahi kuwa mume wake?
Sawa, lakini ni mambo ya kimatibabu zaidi. Kwa kifupi ni kwamba alikuwa anaumwa.
Okay. Sawa. Kipindi cha uhai wake alikuwa mtu wa aina gani labda kwako?
Kwangu alikuwa mtu mzuri.
Okay.
Ya.
Na kipindi chenu cha ndoa?
Akilikuwa kizuri tu.
Okay.
Ya.
Nini ambacho unaendelea kukikumbuka kwa marehemu Dida Shaibu?
Kuhusu mtoto wangu Samira. Pamoja naye mwenyewe pia.
Okay.
Kwa sababu bado tulikuwa ni marafiki.
Mlikuwa marafiki.
Tulikuwa marafiki, hatukuwahi kugombana kwamba labda wewe pita huku, wewe pita huku. Ya.
Ndio maana akatumia hata jina lako Dida wa Mchops.
Ni kweli kwa sababu nilikuwa mume wake na akatumia hilo jina na bado lilimvaa hilo jina nafikiri. Bado watu wengine walikuwa wanatumia.
Okay. Watu walikuwa wanalizungumzia sana hilo jina.
Yeah. Ya.
Na labda pengine kwenye hichi kipindi kigumu cha mpito wa msiba, kwako nini unakikumbuka zaidi?
Nakumbuka mengi, mengi sana nakumbuka kama ni mzazi mwenzangu. Ya, nakumbuka hayo.
Sawa sawa.
Ya.
Kama mzazi mwenzio.
Yeah, kama mzazi mwenzangu nilizaa naye. Ya, vitu vingi. Alikuwa rafiki yangu. Alikuwa kipenzi chana. Ya, tulikuwa pamoja kwa kila jambo, kwenye familia yake, kwenye familia yangu.
Okay. Okay.
Ya, hakuwa adui kwenye familia yangu.
Sawa sawa.
Ya.
Na kwenye malezi ya binti yako Samira, sasa hivi unaona Samira anaenda kukaa wapi? Kwa sababu alikuwa akikaa na mama na mama alikuwa akimsimamia kwa namna moja au nyingine. Sasa hivi Samira anaenda kukaa wapi?
Nafikiri mtoto ni baba na mama. Mama hayupo, atakaa kwa baba. Ya.
Sawa sawa.
Ya.
Labda pengine kwenye hili lililotokea, Samira yuko kwenye hali gani sasa hivi kama mzazi?
Hayupo katika hali nzuri. Ya, kwa sababu katoka shule kaja, tumeweza kushirikiana naye lakini bado hayupo vizuri, lakini na imani atakaa vizuri.
Umepata nafasi ya kuzungumza naye?
Nimepata nafasi ya kuzungumza naye.
Nini ambacho umemwambia?
Nimwambia hawe mwangalifu, hawe mvumilivu, hawe na subira, mimi nipo. Ya.
Kile kipindi cha ugonjwa kwa mzazi mwenzio, namzungumzia Dida, mlipata nafasi ya kuzungumza labda mawili matatu?
Kipindi cha ugonjwa hatukupata kuzungumza.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa nipo safari, nilivyorudi nikakuta yupo katika hali ambayo hatuwezi kuzungumza.
Okay, na ulipata nafasi ya kuhudhuria hospitali.
Ya, nilikwenda.
Na wakati ukienda ulikuwa unamkuta kwenye hali gani?
Sio mzuri sana.
Na alikuwa anaona, lakini watu wanaongea na wajua, labda kuna ishara yoyote aliwahi kukuonyesha?
Ya, hilo siwezi kulizungumza.
Sawa, na mimi natamani
Asante, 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 asante.
Mpaka mume wangu, hebu ngoja nikununulie leo, nikupe ofa. Akamnunulia maji ya kunywa. Akamwambia kuchagua kinywaji, akawa anamtania. Ama mimi nipe maji tu, akampa maji. Lakini pia tukawa ndio hivyo tumeongea mengi. Ah, shoga yangu wewe, yani hivi mbona huyu kila sehemu mko hivi, tukawa tunacheka, yani amekuganda, yani mambo kama hayo tunagandana sana. Mimi mambo hayo aka ya kung'ang'aniana, yani kama tai utani, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa masara Dida, alikuwa pamoja na mambo mengine ni mcheshi, tunaongea, tunafanya mengi mazuri. Kwa hiyo tutamkumbuka kwanza kwa ajili ya ucheshi wake, utangazaji wake, lakini vile upendo pamoja na mambo mengine. Watu wanaona mambo mengi, lakini mwisho wa siku tunapendana, tulikuwa tunapendana, kwenye shida mtu anamwambia mwenzie. Nakumbuka mamangu alipofariki alikuwa anaongea na mimi kila saa, alikuwa anaongea na mimi kila saa, na mimi pia mama yake alipofariki nikawa nafanya hivyo kila wakati, kwa sababu unapofiwa na mama pia kuna machungu yanakupata, unapitia marefu. Kwa hiyo yeye alikuwa anapita Sakina hivyo, yani sio kwamba watu walikuwa wanaona kama hivi mtu anaruka ruka huko hivi hawezi kufanya kitu. Upendo ulikuwepo na alikuwa anauliza, ndio hivyo. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu ambaye mbali na upendo, lakini ana mengi mazuri ambayo amefanya kwa jamii, amefikia mashabiki zake, mashabiki watamkumbuka, marafiki watamkumbuka, ndugu, mtoto wake ndo alinifanya nisilale kabisa. Mimi nimelala saa 10, sikuwa napata usingizi. Kila nikimkumbuka nasikia wazimu, kila nikimkumbuka namsikia wazimu, mpaka nikawa yani ile mpaka unasahau kama ana watu wengine, unasema natamani nimchukue akae yani karibu yangu, yani unawaza vitu vingi. Kwa hiyo kwa kifupi sikulala. Sikulala kwa Tumepata shock kwa sababu Mungu ametukumbuka sisi na ametugusa tena kwa mara nyingine.
Pole sana.
Asante, pole na wewe. Poleni na nyinyi wote.
Lakini baadaye akahamia Wasafi FM na kuanza kufanya kazi mpaka pale umauti ulipomkuta. Kwa habari zilizokuwepo, Dida Shaibu amefariki siku ya jana, na kikubwa ambacho kimepelekea umauti wake ni ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema amefariki kutokana na ugonjwa wa moyo, lakini kwa wale ambao walikuwa naye karibu wote wameelezea kikubwa hasa kilichopelekea umauti wake ni vidonda vya tumbo, na amefariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu, na alikuwa chini ya uangalizi wa daktari mpaka pale umauti ulipomkuta. Kwa kweli ni pigo kubwa sana ambalo limetukuta sisi waandishi wa habari, lakini pia tasnia ya habari kwa ujumla na wafanyakazi wazima, lakini pia ndugu, jamaa na marafiki kutoka kwenye familia ya Khadija Shaibu almaarufu kama Dida. Hili ni pigo kiukweli, pigo moja kubwa sana ambalo siku hii ya leo limetokea, lakini linaumiza kwa namna fulani kwa sababu ni jambo la kushtukiza, limetuumiza waandishi wa habari kwa ujumla, lakini pia ndugu, jamaa na marafiki. Tuko nyumbani kwa mama mzazi hapa alipokuwa akikaa marehemu mama yake mzazi Khadija, ama tunaweza kusema Dida Shaibu, hapa Sinza, Shekilango, karibu kabisa na Ubungo Plaza. Tuko nyumbani kwao hapa na tukitazama ni baadhi ya ndugu, marafiki ambao wamejitokeza siku hii ya leo katika kumsindikiza ndugu yao wa karibu. Namzungumzia Dida Shaibu aliyekutwa na umauti siku ya jana alipokuwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, alipokuwa akipatiwa matibabu juu ya ugonjwa wake wa vidonda vya tumbo. Mtazamaji, endelea kuwa nasi, tuendelee kukusogezea kila taarifa ambayo unatamani kuifahamu kupitia ama tatizo ambalo liliwahi kumkuta ndugu yetu ama limemkuta na limeondoa uhai wake.